Mgeni wangu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Bi Maureen Ambani kutoka Marik Counseling Center.
And Therapy Center.
Marik Counseling and Therapy Center ipo wapi?
Iko Rough Bunch Road, Upper Hill.
Ehe. Upper Hill.
Yes.
Ehe, Marik Counseling and Therapy Center.
And Therapy Center, yes.
Ehe. Sasa kuhusiana na swala ambalo tunajadilia asubuhi hii ya leo, ni kuna mambo mengi tu ambayo yanaweza kumsababishia mtu kuwa na kuhisi kuwa amepitia magumu maishani, iwe pengine mpaka anahisi kuwa hana furaha. Ni mambo kama yapi?
Ni mambo mengi. Kwanza maybe kuna kama ile tunasema terrorist attack. Inaweza kukuacha kama umebaki umehangaika hivyo. Kuna mambo kama maybe watoto, maybe kukua abused, kukua bullied, kukua maybe sexually abused, inakuacha na trauma. Kuna kitu kama accident, pengine ajali barabarani, mlikuwa na watu wakapata accident, wengine wakafa ama wakakuwa wameumia, inakuacha na hiyo madhara. Kuna ni ile hali umejipata mahali ambayo imekushtua ile abruptly. Yes. Yeah.
Kwa hivyo mambo haya yote yanaweza kutokea katika maisha ya mtu, iwe pengine haikukutokea wewe, lakini pengine pia kwa sababu ulishuhudia, uliona, unayapata na pia yanaanza kukuathiri.
Unayapata. Yes. Ndio, ndio.
Na iwapo tuseme tukiangalia hapo, manake mashambulizi ya kigaidi tumeshuhudia nchini Kenya. Katika wiki hii itakuwa tunaadhimisha miaka 2 tangu lile shambulio la Westgate, na kuna wale wengine ambao hadi sasa pengine wanahisi ni kama ambaye bado hawajasonga katika maisha yao, bado wana kumbukumbu za wakati ule. Wanaweza kufanya nini? Familia yao inaweza kuwasaidia vipi?
Kwanza kabla familia ijue kwanza ni vipi watawasaidia, ni vizuri sana kujua basi huyu mtu anahisi nini, ndio wajue vile watamsaidia. Mtu ambaye amepatwa na hiyo tunaita trauma huwa ana re-experience. Ku-re-experience ni kama anaweza kuwa anakaa alafu anakaa ni kama amekumbuka vile ilifanyika, yani inakaa ni kama inafanyika saa hii. Hiyo mambo yote kama ilikuwa ni shooting nini, anaona ni kama inafanya saa hii. Ama saa zingine unaona mtu ako na kitu tunaita avoidance. Kama ilikuwa ni tuseme kama for example ilifanyika kwa hiyo mall, anaanza kuavoid hiyo upande, hataki kupitia huko, maanake inamkumbusha.
Inamkumbusha.
Watu wengine wanaweza kuwa wanaanza kuwa maybe kuwa na ndoto mbaya, ile amekuwa amelala alafu anashtuka ni kama hiyo kitu imeanza, ama kuna mlio fulani ikifanyika tu hivyo. Alafu sasa pengine anaweza kuwa na emotional disturbance, ile basi anaketi kama amenyamaza, ni kama ha function normally. Sasa ukishajua kuwa mpendwa wako ana experience hizo vitu, basi ni vizuri sasa ujue utamsaidia aje. Kumsaidia, jambo la kwanza mimi husema si vizuri kuanza kumwambia ehe, alafu ikakuwaje, alafu ikakuwaje, maana yake wamrudisha hapo. So anakuwa ile tunaita re-traumatized. Anashinda akirudia hivyo, so si vizuri. Lakini akifika wakati ile mpaka mwenyewe anaona anaweza kuongea jambo hilo, mpe sikio, msikilize. Msikilize, wacha tu aongee, because akiongea hivyo ndio vile itamsaidia kufanya nini, kupona. Lakini usishinde ukimpeleka kabisa, ukimuuliza maswali hapo, especially kama yuko willing.
Na kuna njia tofauti pengine ambavyo kama ni mtu wa familia anavyoweza kumsaidia. Kuna vile ambavyo unaweza kumsaidia mtu mzima inakuwa ni tofauti na vile unavyoweza kumsaidia mtoto au pengine unavyoweza kumsaidia kijana.
Ni tofauti. Ni tofauti manake pia ya watoto, watoto unapata pengine mtoto ako ile tunaita angry and irritable, mara saa yualia, mara nini. So ni tofauti. Manake mtoto kabisa huwa haelewi ni nini inafanyika kwake. Maybe hata mtoto anaweza kataa kwenda shule ama kufanya vitu gani. So ni tofauti vile utamhandle mtoto. Hata kama kuna trauma, vile unahandle mtoto na vile unahandle mtu mzima ni tofauti. Yes. Watoto huwa naona watoto mara nyingi huwa kutoa hizo mafikira huwa anasaidia, unawapatia vitu wachore, either wachore ama wakale, so that they color the drawing, so that watoe hizo, that's how they bring it out. They might not talk, but they might bring out maybe through what we call art therapy. Yes.
Hiyo kuchora, kufanya coloring.
Kuchora, picha, coloring hizo. Hivyo ndio watakuwa wanatoa mafikira zao, manake hawezi ongea kama mtu mzima.
Na kwa sababu pengine kuna trauma kama hiyo ambayo inaweza kutokea mtu pengine alihusika katika ajali ama shambulizi kama hilo. Kuna mambo mengine pengine tunaweza sema kama trauma, mtu anaweza kuhuzunika ama kuwa Trauma pengine kama kazi haimwendei vizuri, pengine ndoa yake haimwendei vizuri, mambo kama hayo yanaweza kumfanya mtu ahisi kuwa kuna magumu maishani na anapitia mambo magumu.
Ukweli. Mambo kama hii inaweza tokezea, na ikitokezea unaona, unajua mpaka inaanza kufeel, unaona uko hopeless au sasa nitafanya nini? Hata kuna watu wengine maybe inaweza kumdrive hata kama halikuwa abuse pombe, aanze kuabuse ndio asahau. Maanake hizo vitu zinashinda zikimkujia, zikimkujia, zikimkujia. Ama unajua kuna watu wengine maybe katika hilo whatever that happened, maybe alipoteza mpendwa. By the way, hata kupoteza loved one inaweza kukuacha na trauma. So pengine alipoteza mpendwa na maybe walikuwa wanaishi pamoja. Katika hiyo hali ni vigumu sana kusahau kama mlikuwa mnaishi na huyo mtu. Sasa maybe pengine umekaa peke yako, unahisi uko peke yako. Kama hiyo pia inaweza chukua muda sana ndio upone.
Na watu ambao pengine kama hao ambao wamepoteza mpendwa wao, iwe ni mtoto, iwe pengine ilikuwa ni mume wake ama mke wake, kwa wale ambao watu wako karibu na yeye, ni mambo yapi ambayo pengine hustahili kumuuliza ama kumzungumzia? Pengine unafikiri unasaidia, lakini pengine hata ndo unaharibu zaidi.
Na kumbe unaharibu.
Ni mambo kama yapi?
Kwanza nilisema ile usishinde ukimuuliza akuelezee akuelezee kila saa, ukimshinda ukimuuliza. Wacha mwenyewe siku ile atakuwa ako sawa, anaweza mwenyewe tu ataanza kukuelezea. Na ni vizuri akianza hivyo muencourage, msikilize. Maanake through kuongea hivyo ndio atakuwa na get over. Pili, mpe muda. Be patient. Sometimes ni kitu ina take time. Hauwezi taka mtu kesho yake after ametoka kwa kesho yake yako sawa. Na watu huwa tofauti tofauti.
Tofauti.
Maanake kile kitu inaweza kuacha na trauma wewe, sio kile itaniacha na trauma mimi. Vile tunaperceive vitu iko tofauti tofauti. Kuna wale watakaa mwezi moja iishe, wengine wiki moja na wengine isito. So watu wako tofauti vile wana experience. Na kuna wengine hiyo kitu inaweza waacha pia kama wako traumatized. So mpe muda, muangalie uone anaendeleaje. Yes.
Manake saa zingine pengine utakuwa unashindwa utamwambia vipi mtu pengine ambaye alipoteza mpendwa wake.
Yeah.
Unataka kumuonyesha uko karibu na yeye, unataka kumsaidia lakini hujui utaanzia vipi.
Sasa hapo ndio huwa gumu, manake hata hujui kama mwambie pole, hujui fanya nini. Lakini mimi chenye husema just be there for them. Yeah, be there for them.
Ajue tu akikuhitaji.
I am there. Ukinihitaji, I am here. Whatever you need, I am here. Maanake sasa utaanzaje kusema pole nini nini? Unajua watu wengine wanasema hata kusema pole na nishapoteza mtu, unanisaidiaje? So be there for them. Yeah, that's the only thing.
Mambo mengi ambayo yanaweza kufanya mtu awe na huzuni nyingi maishani, iwe pengine ni ajali amepitia, pengine ni mashambulizi ya kigaidi, iwe pengine kuna mtu amepoteza maisha yake katika familia yake. Pengine tuangalie swala la kama mtu amepoteza kazi ama biashara imeanguka, mtu kama huyu tunaweza kumsaidia vipi?
Hiyo tunaita it's a loss. Maybe loss of income, loss ya kazi. So mtu kama huyo kumsaidia ile immediate ni kuwa kama amepoteza kazi umpatie kazi ingine, kama amepoteza pesa umpe pesa zingine. Pesa zingine sasa hiyo sio suluhu. So kwangu mimi ni ile muende back to the drawing board. Kama ni kukaa basi first of all aanze kutafuta kazi ingine. Akuwe na muda, aanze kutafuta kazi ingine.
Pengine sasa hiyo bado analia kilio kilio.
Kama jiallow umourn hiyo loss yako. Jiallow kuwa usikie yenyewe nimepoteza kazi. Yaani ujipe muda. Ujipe muda kufikiria ni vipi sasa nataka kwenda. Which next step now should I take? Na ni vizuri sana ukae ufikirie, maanake wengi huwa hawataki kufikiria. So unatafuta ile kitu yenye itakuletea temporary solution, ile mambo iishe saa hiyo. So ni vizuri kujipa muda uexperience hiyo loss. Kuwa yenyewe sasa nimepoteza kazi. Sasa nishapoteza kazi, ni nini ingine nitafanya?
Utafanya. Na kwa wale watu ambao wapo karibu, unajua pengine mtu atakuwa amepoteza kazi ama biashara imeanguka, unaweza kumwambia we ni nini, si kazi ni nyingi, unaweza pata nyingine, unajua?
Sasa hiyo huwa si mzuri, maanake hiyo ni kama kumkejeli, as in he's not strong enough kutafuta kazi ingine. Sasa kamwambia, wewe utapata kazi nini, hivyo hujamsaidia. Afadhali basi mwambie sasa utafanya nini? Let the solution itoke kwake. Kuwa kazi imefanya nini? Imeisha. Sasa unajua huwezi endelea kukaa hivi. Sasa ni nini ingine utafanya? Halafu aanze kusema naona nitafute kazi ingine. Sasa umwambie yenyewe nimesikia kuna kazi ingine mahali, maybe unaweza tafuta hiyo.
Na kwa wale ambao pengine imekuwa ni talaka, wamekuwa katika ndoa, alafu Ndoa imesambaratika, wamepata talaka, bila shaka na huzuni nyingi sana katika maisha yake.
Mm. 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 Mm.
Mtu kama huyo anaweza kupata usaidizi vipi?
Hiyo pia ni loss na inaweza kuacha pia na trauma.
Mm.
Maanake huyu ni mtu mlikuwa mmekaa naye kwa muda mrefu, kwa hivyo mmezoeana, na akishaachwa hivyo inaacha madhara.
Mm. Mm.
Pengine hata kama kuna watoto inaacha. Mi kwangu mimi naona jipe muda.
Mhm.
Usirukie tena ingine. Unajua watu wengi unaweza taka kurukia ili usahau ama urevenge.
Eh, eh,
So kwangu nasema jipe muda.
eh. Mhm.
Jipe muda ndio hata wakati wengine ukajipata tena kwa ingine, hutarudia zile vitu ambazo zilifanya mfanye nini, mpate kukosana.
Mm.
So jipe muda, think over it, think over it, think over it.
Oh. Mm.
Yes. But katika hizo losses zote, maanake kitu ingine yenye watu huwa wanayo ni ile una feel guilty.
Mm.
Ni kama singefanya hivi singepoteza kazi, kama singefanya hivi singepoteza mchumba wangu, kama singefanya hivi.
Eh, eh.
So unakuwa uko na hiyo guilt.
Mm. Mm.
Katika hiyo kufikiria, usije ukafeel, sio sababu yako. Sio sababu yako kazi for example, sio sababu yako kumekuwa na retrenchment kazini, wewe ukapoteza.
Mhm. Mm.
Sio sababu yako. Pengine company ilikuwa na restructuring.
Mm. Ina restructure. Eh.
So unaona ukianza kufikiria ni sababu yangu hapo, basi unajipeleka chini. So kwa hizo zote usijiblame.
Mm. Mm.
Circumstances zime happen, zime happen. So how do I move on?
Mm.
Maanake ukianza kujiblame, hutafika ile wakati uanze kufikiria sasa nitafanya nini? How do I move forward?
Mm.
Hutafika hapo. So ni vizuri usijiblame.
Mm.
Hata kama ni hivyo ni talaka, usijiblame.
Mm. Mhm.
Mm.
Na wale ambao watu wako karibu, unajua pengine ni talaka, wale watu walio karibu, pengine yale mambo ambao wanaweza kufanya kukusaidia wewe, ama yale mambo ambao hawastahili kuzungumzia.
Mm. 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 Mm.
Maanake kitu cha talaka pengine watu wanaweza kusema, oh, pengine hata alikuwa hakufai, afadhali hivyo, utafute mwingine.
So mtu akikuwa katika hiyo hali si vizuri kumwambia maneno kama hiyo, lakini unajua some words are unsolicited. Watu watasema.
Watasema. Mm.
So wewe ni ile kuchunga ile utasikia na ile ingine usisikize.
Mhm.
Yeah, maanake ukishinda ukisikiza maneno zote they'll pull you down.
Mm.
So ni wewe mwenyewe kuchunga, cause watu wataongea hata ukisema basi usiwaongeleshe.
Mm.
Okay, kama ni wewe basi unayeongea usiongee maneno kama huyo kwa mtu. But kama ni wewe mwenye unaugua, watu wakishaongea maneno kama huyo utafanya nini?
Mm.
Ni ile kuchunga your mental thought.
Mm.
Decide on what you will take in and what you will not take in.
Mhm.
Always don't take the negative, but take in the positive.
Mm.
Yeah.
Pengine kuna kitu ambapo pengine watu ambao wako karibu na mtu ambaye amepitia magumu wanafaa kuangalia iwapo pengine iwe ni amepitia yoyote haya, pengine ilikuwa ni ajali ama pengine ni ugonjwa ama ni talaka, alafu baada ya mwaka bado yuko pale pale, bado hajasonga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wale ambao wako karibu wanaweza kusaidia vipi? Maanake kuna muda, si ndio?
Kuna muda.
Baada ya hapo unafaa uwe pengine yameisha au umeendelea na mambo mengine, lakini kama bado baada ya mwaka bado uko pale pale, baada ya mwaka mmoja na nusu bado unafikiria pale mambo yalipoharibika, watu wa karibu wanaweza kufanya nini?
Mm. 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 Sasa hapo kuna reason to worry.
Mm.
Manake ni kama hajatoka katika hiyo hali, then ni vizuri kumpeleka therapy.
Mm. Mhm.
Yes. Ni vizuri basi akuje aone counselor, they go through the process.
Mm. Mm.
Yes.
Na katika maanake we ni mshauri nasaha, unazungumzia watu wengi, unashauri watu wengi pale katika Marick Training Therapy Center.
Mm, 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 mm,
Ni mambo kama yapi ambayo watu ambao wanatazama, pengine siku hizi tulikuwa tunafikiria kitambo mtu akienda kuona mshauri nasaha, hayo ni mambo ya kizungu, mambo tofauti, lakini siku hizi inakuwa ni muhimu sana watu kutafuta ushauri nasaha, sio?
mm. Yes.
Mtu akija katika therapy center kama hapo kwako, mtu anaweza kupata ushauri wa mambo gani na gani?
Ni mambo mengi.
Mm.
Moja, kuna hii trauma, kuna hata ile siku hizi watu wakienda shule, you want to be cancelled career wise. Tunafanya career wise for the young people because unapata kuna watu maybe mtu ameenda amesoma kitu yenye hakutaka.
Mm. Mm.
So ni nini ukiangalia katika abilities za mtu, ni nini anaweza fanya vizuri.
Mm.
Na kwanza counseling si ati inakuchuzia, ni wewe uchoose, but ita facilitate ikiangalia at your own abilities. So kuna hiyo career, kuna marriage
Mm. Mm.
therapy, kuna family therapy.
Mhm.
Maanake kuna wakati ingine pia unaweza pata mama ama wazazi na watoto hawasikizani.
Mm. Mm.
Hiyo ndio hiyo tunaita family therapy.
Ama ndugu na ndugu hawasikizani.
Hawasikizani, yeah, hawasikizani.
Mm.
So una facilitate hiyo process. Kuna watu maybe hata hawajaionana na wazazi wao 10 years.
Mm.
Pengine alienda akaoleka kwa mtu mwenye mamake hataki, mamake akasema basi usikuje kuniona.
Mm.
Yeah, tuna facilitate vitu kama hizo.
Mm.
Then kuna maybe Just youth development, the challenges to help them, to facilitate them go through the development that they go through.
Mm. Mm.
Yeah.
Haya. Kuna njia nyingi, mambo mengi ambayo unaweza kutafuta ushauri kwa washauri nasaha, kama mgeni wetu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Maureen Ambani. Nasikia kuna simu, tupokee maoni yako. Halo. Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Mambo wagwan.
Wagwan. Nani mwenzetu?
Naitwa D Turbo Mwangi kutoka Kiserian.
Nani?
D Turbo Mwangi
Oh, Peter Mwangi kutoka Kiserian.
kutoka Kiserian.
Turbo. Turbo. Haya, mambo vipi za siku nyingi?
Iko sawa kabisa. Salama kabisa.
Ehe. Haya, nisikie maoni yako. Tunaweza kusaidia vipi mtu ambaye pengine amepitia magumu maishani, hana raha, hana furaha? Tunaweza kumsaidia vipi?
Kuna mtu kama huyu ambaye ako na shida, saa ingine amekosea, ameshikwa na polisi.
Mm.
Na akiwa ameshikwa na polisi, saa ingine mtu huyu anasikia ako na upweke, manake hakuna mtu wa kumsaidia, lakini familia ikimsaidia, hata kama ni gharama ya aina gani anahitaji,
Mm. Mhm.
atoke mahali pale.
Ameshikwa na polisi, yuko jela.
Hata kama hajaingia jela na ako na gharama kubwa inayosababisha aingie jela, na apate mtu wa kumsaidia na familia imsaidie na atoke, atajisikia ako huru na ako sawa kabisa, ako na watu wa kumtetea, ingawaje watamwambia asirudie.
Eh. Mm. Eh. Lakini ile kwa sababu wako pamoja naye, pengine wamsaidia apate pesa za kusuluhisha hiyo mambo, atajihisi yuko sawa. Mhm. Maoni mazuri sana. Haya, jaribu nikamilishie methali yangu ya leo. Aliyepata fedha
Aliyepata pesa, aliyepata fedha lazima aringe,
lazima aringe.
lazima aringe sababu hana shida.
Shida zimemwishia.
Shida imeisha.
Maoni mazuri haya. Chukua nafasi usalimie watu wawili watatu.
Sasa nisalimie my wife Diana
Ehe.
Musiri wa keyboard,
Mhm.
DJ Ringshot
Ehe.
na mashabiki wote wa CHEE Live. Hata huyo Maureen mwingine namuona hapo, msalimie.
Amepokea salamu mshauri na saa. Asante sana.
Na pia usalimie anko.
Haya, siku njema.
Haya.
Shukran. 0722200776 ndio nambari yetu ya simu. Iwapo pia una swali kwa mgeni wetu wa leo asubuhi hii ya leo, pia unaweza kusema nasi tukizungumzia mambo ambayo unaweza kufanya wewe kama mtu wa karibu kwa mwenzako ambaye amepitia magumu maishani. Unaweza kumsaidia vipi ndio aweze kuona furaha katika maisha. Tumekuwa tukizungumzia yale mambo mtu anaweza kutafutia ushauri na saha, iwe ni career, anaangalia ile kazi anataka kufanya, masuala ya ndoa, vijana nao pia kwa matatizo ambao wanapitia, Addictions, iwe ni pombe, iwe ni pengine dawa za kulevya pia.
Addiction. Addiction. School.
Ehe. Na kwa sababu pia tunazungumzia swala hili la mtu anapopitia mambo magumu maishani, kwa familia, iwe pengine ni majirani ama ni familia, pengine iwe ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha aibu kimefanyika. Je, itakuwa ni wazo zuri pengine mtu kama yule kuhama kwenda kuishi kwingine kabisa, pengine kuondokea ndio majirani wasijue yale mambo ambayo yalifanyika, pengine kama ilikuwa ni ubakaji, pengine kama ilikuwa ni ndoa ilisambaratika, inakuwa ni wazo zuri pengine kuondoka na kwenda kukaa kwingine tofauti.
Inategemea. Maanake nasema inategemea, saa zingine ni vizuri katika ikifanyika hivyo ni vizuri kumtoa in that situation na umpeleke pengine.
Mm. Mm.
Lakini saa zingine huwa ni ngumu.
Mm.
Tuseme kama for example ni ubakaji wa mtoto,
Mm.
ni rahisi kusema, tuseme na saa zingine unaweza pata hata mtoto amebakiwa na anko yake ama babake.
Mm.
Sasa ni vizuri kusema utamtoa katika hiyo situation, lakini sasa ukimtoa kwa hiyo situation na unamtoa kwa wazazi wake, unampeleka wapi?
Mm. Mm.
So inategemea, but ni vizuri kutoa mtu kwa hiyo situation ndio apate akuwe free, ndio aanze kufikiria how to move forward.
Mm. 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 Mm.
Manake akiendelea kukaa kwa hiyo situation inaendelea kujirepeat.
Mm. Kwa hivyo saa zingine inakuwa ni bora kumuondoa katika mm.
Where it is possible ni vizuri kumuondoa katika hiyo.
Mm. Na pengine kama ilikuwa ni shule, pengine anasomea pahali na pengine wanafunzi wamejua, walimu wamejua, unaweza pia kumhamisha kutoka kwa shule kama ile.
Kumhamisha, yes.
Ehe.
Lakini pia ujue unamhamisha ukimpeleka wapi, stability ya hiyo place yenye unampeleka.
Mm. Mm. Haya, Maoni tumepokea, ushauri tumepokea kutoka kwa mgeni wetu anafahamika kama Maureen Ambani kutoka Marick Therapy and Counseling Center. Unaweza kumpata katika nambari ya simu kwako wewe ambao pengine unatazama unataka ushauri zaidi, unaweza kusema naye. Nambari yake tutakuwa tunaweka kwa runinga, lakini kwa ufupi tu pengine tupatie nambari yako.
0714862562.
0714862562.
562.
562. Unaweza kusema naye na imewekwa pale katika runinga yako, unaweza kuzungumza naye kwa ushauri zaidi. Amezungumzia yale mambo ambayo unaweza kupata ushauri na saha kwayo. Shukran sana kwa kuweza kufika studioni. Najua kwa wale ambao wanatazama watajua ni jinsi gani wanaweza kuzungumza na wapendwa wao ambao wamepitia magumu katika maisha. Shukran sana, asante.
Asante. Asante, Maureen.